Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ndiyo, ni wakati ambao nachukua fursa hii kuwasalimia na kuwapongeza heri ya mwaka mpya na kule tulikoweza kutoka katika mwaka 2023. Tunayo kila sababu ya kushukuru Mungu ametuvusha kuingia katika eneo hili tena. Nataka nichukue fursa hii pia kuwashukuru nyote ambao mmekuwa mkitufuatilia katika huduma yetu ya Fikia Ulimwengu kwa njia ya neema ya Yesu Kristo. Fikia Ulimwengu kwa neema ya Yesu Kristo kwa kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Tunawashukuruni sana kwa muda wenu mlioweza kuchukua na kutufata kuwa subscribe, na tunaye kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tumeweza kufikisha subscribe 1062 mwaka huu wa 2024. 2024 tuko sasa na subscribe 1062. Tunawashukuruni sana nyinyi wote ambao mmeweza kuchukua fursa na kutuona sisi ni wasamani na kuungana na sisi kwa mawazo na hata kwa kusapoti kazi ile ambayo tunaifanya kwa ajili ya ufalme wa Yesu Kristo. Kwa kweli nataka kusema kwamba kwa Mungu awabariki kwa kazi ambayo mmeweza kuifanya mwaka 2023. Mungu amebariki. Tumeweza kufanya mikutano ya uinjilisti ya nyumba kwa nyumba na hadhara. Tumeenda mikoani kwa kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba na hadhara mikoa mitano. Lakini pia tumefanikiwa kuenda kufanya nje ya nchi ya Tanzania mara tatu, tukiwa tunaenda nchi jirani ambayo ni nchi ya Kenya. Kwa hiyo pia tumefanikiwa katika huduma hiyo ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba na kufikia roho katika maeneo ambayo ni ya vijijini ambako hakuna huduma ya neno la Mungu. Tumefanikiwa kufika na kufungua makanisa au kupanda makanisa yasiyopungua matano mwaka 2023. Tumeweza kupanda makanisa matano na mpaka sasa yapo yanaendelea vizuri. Ni maombi yenu sasa nikiwaomba muendelee kuwa na moyo huo na kuwashukuruni kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Tumeweza kwa kweli kupanda makanisa hayo matano. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa sapoti zenu na kwa sadaka zenu na kwa maombi yenu na kwa ushauri wenu na pia hata kwa kusubscribe na kuungana na sisi. Mungu awabariki sana. Lakini pamoja na upandaji wa makanisa, kuna watu ambao ni washukuru mmeungana na sisi kwa ajili ya kuwezesha yale makanisa tuliyopanda kupata tujumba au tujengo twa kuanzia. Tunakuta tunanunua maturubai, tunanunua mabati makuukuu, tunapigilia pigilia. Mfano kama hapa tulipo ni moja ya kanisa ambalo tumeweza kupanda ndani ya mwaka 2023. Kwa hiyo mbarikiwa wote ambao mliweza kuhusika katika huduma kama hii, na tukapata tubati kama hutu tukuukuu, tukapigilia pigilia maeneo ya Mwakitolyo. Kwa hiyo niwashukuruni sana. Ni kweli tunapanda makanisa, uwezo tulionao na tuliokuwa nao ni uwezo wa kupanda makanisa, lakini kampeni yetu kuu ambayo tulizindua 2023 kuanzia mwezi wa 10 ni kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba na kujenga makanisa. Ila hatuna uwezo wa kujenga makanisa. Uwezo tulionao sisi kama huduma ya Fikia Ulimwengu na neema ya Yesu Kristo ni upandaji makanisa. Lakini swala la ujenzi hatuna. Tunatumai tu kwamba Mungu ni mwaminifu, kupitia sapota zenu tutajenga kwa imani. Na hivyo tunahitaji watu ambao 2024 tutakaweza kushikamana nao kwa ajili ya upandaji wa makanisa na ujenzi wa makanisa. Lakini tuko na kampeni hiyo tumeanza mwezi wa 10 mwaka jana, kupanda makanisa na kujenga makanisa. Uwezo tulionao ni wa kupanda, lakini habari ya kujenga hatuna. Tunategemea sapoti kutoka kwenu watazamaji na watu ambao mnatufuatilia ili tuweze kuungana. Lakini tayari kuna makanisa ambayo tayari watu hawapendi kusema ni nani ambao wameweza kufanya. Tumeweza kupata maeneo mengine, tumepata eneo sehemu moja tumewahi kupata eneo, lakini bado maeneo mengine hatujapata. Lakini vile vianzio, vitu vya kuanzia kama mabati makuukuu, maturubai tumeweza kupata kwa kupitia kwenu, na tunaamini ya kwamba tutafanya mambo makubwa 2024. Kama 2023 tumeweza kupanda makanisa matano, basi tunaomba kusudi letu ni kwamba tufikie makanisa, tuweze kupanda makanisa yasiyopungua 6 kwa mwaka 2024. Lakini mwaka 2023 tuliplania kufikia makanisa, kupanda makanisa mawili, lakini Mungu aliwezesha tukawa na makanisa matano, na kwa neema yanaendelea. Kwa hiyo niwaombe na kuwapongeza kwamba muendelee kutuombea na msiache kutufuata na kutusapoti kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Yesu Kristo, lakini pia kwa kuombea na kwa ushauri. Na ikiwa kuna mtu ana wito zaidi ya huu, anaweza kutupigia simu, namba zetu zitajionyesha hapo, utaziona. Sisi huduma ya Fikia Ulimwengu na Neema Yesu Kristo tutawasiliana na wewe na kuongea na wewe. Na ikiwa kuna kanisa umeliona unahitaji ujenge, basi tunakuomba uweze kuwasiliana nasi au kutuma sadaka yako kwa namba hizo utakazoziona hapo. Lakini na hivyo pia sadaka yako tutakuletea ripoti kila baada ya mwisho wa mwezi, tumefanya nini na tumefikia wapi. Aidha baada ya miezi mitatu kutokea na Mungu atakavyotupa uwepesi wa kufanya. Lakini huduma ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba wenyewe tulikuwa tunafanya kila wiki, lakini mwaka 2022 tutafanya baada ya miezi miwili. Hivyo ndivyo tumeweza kujipanga. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnatufuatilia na kutusapoti, kwa hiyo sapoti zenu tunaomba muendelee kuwa nazo, kwa sababu kazi ya Mungu inaendelea. Tumejipanga kufanya baada ya miezi miwili kuenda mkoa kwa mkoa, lakini ile ya wiki tunaendelea kwa eneo tulilopo tunafanya kila wiki, lakini mkoa kwa mkoa ni baada ya miezi miwili. Hivyo tunahitaji ushirikiano wako, tunahitaji maombi yako ili tuweze kutembea pamoja kwa ajili ya kufikisha injili mahali ambapo hapajafikiwa. Ninawashukuruni sana. Chukua point nani, chukua ushuhuda huu au taarifa hii fupi kwa ajili ya kushare kwa watu wengine na kwenye magrupu ili tuweze waweze kusubscribe, lakini tuweze kupata watu wenye wito kama huu ambao ni wa kupeleka injili mahali mbalimbali, haswa vijijini, lakini pia na kupanda makanisa ambapo hapajafikiwa na injili ya kweli. Na Mungu akubariki. Tunaomba uendelee kutuombea 2024. Nimeona nikushirikishe mambo machache kwa ajili ya kazi tuliyofanya takribani mwaka mzima, kwamba tayari katika huduma yetu ya chaneli ya YouTube tumepata kupata subscribe 1062, lakini mbali na hapo tumeweza kupanda makanisa matano. Lakini mbali na hapo tumeweza kufikia mikoa mitano katika huduma ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Lakini kwa upande wa nje tumeweza kwenda zaidi ya mara tatu. Na hatuna pesa za kutembea. Ni nyinyi ambao mnatusapoti, wale ambao mnatusapoti ingawa hampendi mtajwe. Watu wengi hawapendi kutajwa wala kusikika kwamba amefanya kitu sehemu fulani, ila anafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Na hivyo Mungu awabariki. Tunaomba muendelee kwa ajili ya kutushika mkono ili tuweze kufika mahali parefu kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Lakini ukiwa na ushauri, maoni, maombi, basi tunaomba uweze kutuombea na kutupigia kwa namba zetu zilizoko hapo. Lakini usiendelee kuacha kuchangia au kusapoti kwa ajili ya huduma ya upandaji makanisa na hata kwa ajili ya ujenzi wa makanisa, lakini pia kwa ajili ya kusaidia wainjilisti waitwao wamishonari, hasa wakati wa kila baada ya miezi miwili tunahitaji kupata Biblia, tunahitaji kupata sapoti kwa ajili ya watumishi katika nyumba zao na katika utendaji kazi. Kwa hiyo ukiguswa unaweza ukasaidia. Kuna watu wanao wainjilisti wanahitaji baisikeli za kutembelea kwa ajili ya uinjilisti wa kutia moyo, lakini pia tunahitaji Biblia, lakini pia tunahitaji projekti ile nini, sinema, sijui ni sinema, sijui ni sinema kwa ajili ya kufanyia uinjilisti wakati wa usiku na kutolea semina mbalimbali na mafunzo katika maeneo hayo. Lakini Biblia ni ya muhimu, lakini pia kwa ajili ya baisikeli, kwa ajili ya wainjilisti wanapokuwa wamefika maeneo ya kuweza kutia moyo nyumba kwa nyumba, kwa ajili ya mwinjilisti mmoja mmoja inahitajika. Mungu akubariki. Ni wako Ernest Chacha Mtatiro, ambaye tuna ni kati ya wanatimu ya upandaji makanisa na uinjilisti wa nyumba kwa nyumba na ujenzi wa makanisa. Na Mungu akubariki. Namba zetu ziko hapo, utazipata.
Enda akupe zingine, shika.
Amen.
Enda akupe zingine.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.